Naitwa Joel Mingson Mwashitete, mkazi wa kitongoji cha Ikumbilo. Swali la kwanza, nipo kwenye upande wa maji. Maji wakati yanaingia tunakabidhiwa mabomba ya haya upande wa jina la Ikuchila, yalikuwa ni maji mengi sana na tulikuwa tunakunywa mpaka mengine sijui tulikuwa tunaoga namna gani. Lakini changamoto ya sasa imeonekanika maji yamekuwa ni shida kwa sababu yanakata kila wakati. Sasa sijajua tatizo ni kwamba kule juu maji yameisha au yamepungua. Sasa sijajua kwa sababu nyinyi wataalamu mtatupa majibu.
Shida ya maji. Maji tuna shida sana. Tumepoteza ndoo nyingi kwenda mtoni Songwe na mikokoteni. Tumepoteza fedha nyingi, lakini mmetupa maji haya, tunawashukuru sana. Ila sasa maji kwa muda na wakati huu yana sita sita hata kutoa. Utakuta leo tumechangisha 500, kesho maji hamna. Tumechangisha 500, kesho maji hamna.
Ile pale na mradi wenu nakumbuka kabisa kwa sababu nilikuwepo mwaka 2017, 18, 16, 17, 18 tumemaliza tukafungua na Mwenge, una thamani ya karibu bilioni 1.4. Tulitegemea utoe huduma ya maji hapa Ikumbilo, na nilitoa maelekezo mengine kama vile wazee wale ambao hawawezi kutembea umbali mrefu wapelekewe maji mpaka mlangoni. Pointi za maji ziongezwe. Haya yote sijapata majibu. Lakini pia kuna jambo ambalo liko sintofahamu hapa. Maji yanachukuliwa haya haya yaende kwenye kijiji kingine Msia. Ndiyo, wale nao ni wananchi, lakini je, walikuwa katika mipango ya hapa kabla ya huu mradi kukamilika na kukabidhiwa? Hayo ndiyo tunataka kuhoji, si ndio? Lakini pia utekelezaji wa maelekezo yangu ya kuongeza DP za maji kama ulitekelezwa kabla ya kupeleka maji Msia. Hii mipango mimi nilikuwa siifahamu vizuri kama inaendelea.
Miradi ya maji inaendeshwa na jumuiya za vijiji husika. Awali huu mradi uliplani kwa ajili ya vijiji vya Ilanga, Chitete, Ikumbilo, ila tunapeleka mpaka Msia kwa sababu tunaona kiasi cha maji ni cha kutosha, na hii hatufanyi hapa tu, tumefanya Mlale, Yuli, tunafanya Ndola kuelekea Igumila, Ishenda mpaka Iyanzebwe, na juu ya kuongeza vituo kwenye vitongoji ni jukumu la wananchi wa maeneo husika kuonana na jumuiya yao ili watume ombe. Mafundi hapa Ikumbilo, Chitete na Ilanga wanatakiwa tu kufanya usafi kwenye chanzo na kufuatilia line. Asante.
Wakati maji hayapo nasema fundi kufanya usafi, wakati wewe ni injinia unachukua hela mshahara kila siku kila mwezi kwa ajili ya hiyo, mpaka wananchi waje waseme hapa maji hayatoki, ndio useme kule maji yanatosha, lakini ufundi, wakati wewe ni injinia uopo hapa, kwa nini usitoe maelekezo kule? Kuanzia kesho maji yatoke kama maji yapo kule. Na mnipigie simu mwenyekiti, unifahamishe kama maji kesho yasipotoka kutwa nzima, mimi namtia ndani huyu injinia. Hatutaki majibu ya ubabaishaji. Jamani wananchi, sikasema maji kule Ilanga yapo, sikasema yanatosha, mabombani hayaonekani. Sasa kesho Aende na mafundi anaowajua mafundi wakafukue maji yatoke huku kesho. Kesho maji yatoke. Umesema mbele ya wananchi kule maji yako fundi. Sasa hawa ndio wanamjua fundi. Kamati za maji wewe si ndio uko hapa? Ndio unayezijua? Waite kamati za maji wako watendaji na nini na nini, chukueni fundi mwende mkafukue maji yatoke. Na kesho Msia mje mnieleze mpango wa kutoa maji huku kupeleka Msia ukoje. Kama mko satisfied maji hapa yanatosha, basi endeleeni na Msia. Vinginevyo endeleeni na upanuzi wa maji huku, watu wapate vituo vya maji.